Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ukweli ni kwamba tusiwe na visingizio vingi, lakini ni kwamba kwa bahati mbaya tulikuwa kwenye grupu gumu kidogo. Nafikiri watu hawawezi kubisha, takwimu ziko wazi sana zinaonyesha kwamba Senegal ni timu ya kwanza kwenye rank kwenye bara la Afrika, lakini ni ya 22 kwenye dunia. Algeria hali kadhalika ipo kwenye nafasi za juu na Kenya wametupita vile vile. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tulizidiwa kimchezo na tulikuwa na bahati mbaya ya kuwa kwenye kundi hilo. Lakini hata hivyo tumejifunza, na utaona magoli mengi tunayofungwa ni kutokana na uzoefu. Tunakaba vizuri, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, tuna create space, tunapata nafasi lakini tunashindwa kuzitumia. Lakini wenzetu wanapata nafasi moja wanaitumia vizuri sana. Kwa hiyo swala la uzoefu limetukwamisha, lakini tumeshiriki kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39. Nafikiri tuna haja ya kujipanga vizuri na tukawa washindani zaidi. Kwa kweli lipo wazi kwamba la kwanza inatakiwa tuendelee kuinvest. Serikali sasa ina invest, lakini inatakiwa tuendelee kuinvest zaidi, kwa maana ya kwamba tunahitajika kuendelea kuwa na programs nyingi za vijana. Tunahitajika kuwa na uwezo mkubwa wa kuweka timu zetu kambini. Inahitajika kuwa na trial matches nzuri kulingana na mashindano ambayo tunayo. Kama ni ya kimataifa, basi tuwe na trials za kutosha za michezo ya hiyo ya kimataifa. Lakini inahitajika vile vile tuwe na sports academy nyingi tu. Hata nilipokuwa hapa nimetembelea baadhi ya sports academy kujifunza. Nimeona vijana tangu wa miaka 3, 5 wanajifunza, wanakuwa na idea. Miaka 5 mtoto anajua agility, anajua mambo ya endurance na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumejifunza.
Usisahau kusubscribe, like na comment.